Hakuna Mungu kama wewe na kamwe atakuwepo. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Amen. Kabla nianze kazi yangu, nisikilize tena. Nimeongea maneno haya kama imepita wiki mbili. Nasikia kuongea tena leo, Mungu ameniambia niongee tena. Katika yote tunaweza kufanya hapa kanisani, jitahidi sana tena sana, pambana kwa nguvu zako zote. Yesu akirudi, usikose kwenda mbinguni. Nasisitiza sana, tuko wakati wa mwisho. Yesu anakaribia kurudi. Muujiza lengo lake ni kuleta watu waje kwa Yesu. Miujiza sio kupeleka watu waende mbali na Yesu. Ndio maana muujiza amuinui Apostle PK, inamuinua Yesu. Ukiona muujiza inamuinua mchungaji kuliko Yesu, ni hatari sana. Muujiza imuinue Yesu. Yesu anakaribia kurudi, atakuja kuchukua kanisa lake. Kama hatukujiandaa kutembea na maisha yanayompendeza Mungu, tutashindwa kufika mbinguni. Jitahidi kwa bidii zako zote, Yesu akirudi leo uweze kuonana naye. Hata akirudi usiku wa manane uweze kuonana naye. Maisha yako yampendeze Mungu, maisha yako yamtukuze Bwana. Miujiza na maisha yote tunaotaka ni kwa ajili ya kuishi nao hapa duniani, lakini baada ya dunia hii tuna maisha mengine tutaishi pamoja na Yesu. Muujiza isikutenge na Mungu, bali kusogeze karibu na Bwana. Na kuomba Yesu akirudi usibaki duniani, tukutane pamoja na yeye. Tembea na maisha yanayompendeza Mungu. Sifa unaokuwa nao hapa kanisani, hata mtaani watu wakuite kwa sifa ile ile. Utembee na hofu ya Mungu. Hatuiti watakatifu baada ya kufa, tunaitwa watakatifu tukiwa hai, tukichagua kuitwa watakatifu. Mungu atusaidie na neema ya juu yako. Sema Bwana Yesu, nisaidie nisikose.